Take radhi kwa kuchelewa kuanza kwa mkutano wetu huu. Tulipanga kuanza saa 4 kamili, lakini bwana huyu ametuchelewesha, amekuja hapa saa 5. Hii ni dhahiri shahiri inaonyesha kwamba kwao hajafundwa kuelewa namna gani anapaswa kuheshimu muda, na hii ni taswira halisi kuonesha kwamba anatoka kwenye utawala wa namna gani ambao haheshimu muda wa watu na haheshimu mipangilio ya watu. Lakini hatuna budi kumsamehe na kuendelea kumfundisha nini anapaswa kufanya tunapokuwa tumekubaliana kwenye swala la muda. Awali ya yote niwapongeze na niwashukuru wale wote ambao mmekuja kuhudhuria kwenye mkutano wetu huu wa siku ya leo, ambapo hili ni tukio la kihistoria, ama mkutano huu tunaofanya hapa ni mkutano wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tunafanya aina hii ya mkutano na tunakwenda kufanya jambo hili kwa mara ya kwanza, na tunaamini litakuwa na mapokeo makubwa kweli kweli kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mbele yenu tupo watu kutoka vilabu mbalimbali. Tuko sisi wakubwa wa Tanzania, Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na wenzetu hawa mnaowaona upande wetu wa kulia. Lakini shughuli yoyote haikosi mpambe. Tuko na wapambe wa shughuli hii ambao ni ndugu zetu kutoka Azam FC.
Azam Club wapambe.
Sasa sipige makofi wewe. Sasa umepewa hiyo nafasi ushukuru. Singida akapewa. Wewe umepewa baada ya kushukuru unasikitika.
Wapambe Azam.
Sasa
Vumilia, hutaki toka. Kwa hiyo tuko na mpambe hapa Azam FC kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa kileo. Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Tunaposema mashabiki wa Azam FC ndo hao wawili unaowaona hapo.
Mashabiki wa Azam FC tuko wengi, ila hatujapata nafasi ya kukaa huko. Wengine wako nje, hamjapewa nafasi, haki za binadamu hazijazingatiwa, human right hazijafuatwa.
Hazijazingatiwa. Yaani ukitumia neno la hao unakosea, ndio maana sisi tumekaa kimya. Binafsi napenda sana kuwa mweledi.
Na kiuhalisia
Tumetulia, ila usiseme hao ndio mashabiki. Unaidogosha timu yetu kitu ambacho sio kweli.
na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani. Ndio maana
Hii kashanuna.
ndio maana
Simba oye! Azam oye!
Oye! Timu yenye kauli mbiu Tanzania. Hii oye oye chama cha siasa.
hawa bwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
imetosha? Imetosha, atawang'oa meno.
Sisi tunang'angwa sisi.
Kwa hiyo ni ndugu zetu tuko nao, na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao ya kiwandani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi
Bosi mchezaji ana suti 15 zina mguu mmoja.
bosi mchezaji na mguu mmoja.
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
Akishafanikisha akisha
Wewe mwili wako usikufanye unani wewe.
Suti 15 usifanye mchezo.
Wewe nakwambia huu mwili wako usidanganye kabisa.
Umejitahidi kaka.
Nimeshapiga watu kama hivyo watu 8. Watu 8 nimepiga hivyo.
Kwa hiyo bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi ya kiushindani Baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili, katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu wacha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja, misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa. Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe. Hii ni kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huo, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club, au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamebariki jambo hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka, unaangalia picha za mademu kwenye mkutano mkuu.
Msamehe.
Nimsamehe.
Msamehe. Msamehe, kagafilika.
Huyo katua, kapiga mlio haya. Kwa hiyo kapiga mlio.
Kafanyaje?
Msamehe, msamehe tuendelee.
Tumsamehe vijana. Kwa hiyo
Ah, wewe upo. Nikajua yuko polisi na huyu.
Siwezi kwenda bwana.
Ah.
Siwezi kwenda. Hapo kuna kitu umekisahau hatujaomba.
kaenda kufanya nini polisi?
Ah, maana hata natangaza mechi hapa nilikuwa na wasiwasi utakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central Chang'ombe. Central Chang'ombe. Sasa tukafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitiza hili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Santos unaenda tu afu unatoka.
Ah, sawa.
Haiathiri.
Dhamana.
Unaweza ukaenda asubuhi
Kumbe Mchome mshamfukuza kweli.
jioni akaja kwenye mechi.
Agi ndio yupo ndani.
Ashatoka.
Ashatoka.
Nani mwingine?
Dr. Mo yupo hapo? Hayupo, naye yupo Central. Katoka juzi.
Amesafiri. Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
Jibi hayupo hapo.
Jibi yupo.
Yupo hapo?
Nataka kumuona.
Au mshachukuliwa nje hapo?
Yupo.
Yule ashaokotwa nje.
Hapana.
Bibi anaimarisha ulinzi. Bibi anaimarisha ulinzi.
Sawa. Kwa hiyo muhimu sana ulisisitiza.
Usiogope. Anaweza akaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Na tukawapasua pia.
Kutupasua ndo mwezi. Kutupasua eh? Sawa.
Maana nafataka mkundu.
Watakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani. Kwa upande wetu Simba Sports Club, rasmi baada ya mkutano huu tutaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu, na kimsingi sisi tuna hasira sana na hawa mabwana, tunawataka kweli kweli, tuna shauku nao kwa sababu wanaongea sana, wanaongea sana, wanangenga sana. Sasa tunataka kukata kilimilimi, tunataka kamdomo, tunataka tuwapelekee moto ili heshima irudi kwenye mkondo wake. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, hiyo kazi sisi tunaimudu kwa 100%. Maandalizi yanaanza, unaguna imeingia eh? Na hiyo kazi tunaanza rasmi hivi sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Usindwe kabisa. Pepo toka.
Ambia vijana wako shamba. Ndio mimi nikwambia hii press tungefanya hata Mbagala, watu wako watatudhalilisha. Asa Serena.
Godi, onyesha mikate juu kwanza kidogo. Toa mikate juu, mpe mikate yake huyo. Mpe aonyeshe juu kidogo. Maana tusione tunamsingizia.
Na huu ndio maana Mbagala alitaka kupiga.
Kwa nini?
Kwa Mbagala kuna washamba wa Azam.
Na wale ni chamazi kaka.
Sio Mbagala.
Lakini hapo Azam imeingia ingiaje?
Si ushukuru tunakutaja kaka. Tukikusahau naye atakukumbuka.
Kwa nini mnahitaji katika mazingira ya kuhitaji
Kuna Azam TV? Azam utajulikana vipi?
Ndugu zanguni,
Wewe uone unakuwa maarufu.
Wakati Simba inaanza ulikuwepo jibi. Simba inaanza ulikuwepo nyote wote si vile vile.
Hivi mpe jezi yake huyu nyekundu akae hapa, huyu apewe ngogwe akakae kule. Wewe una jezi ya ngogwe hapo?
Zanguni.
Kasimama tena, kasimama tena.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi,
Wakfu kasimama tena bwana, wakfu kasimama.
Kuna mtu anaitwa
Hawa wakfu tunawafanyaje?
Saadun man of the match. Saadun man of the match.
Sawa.
Sawa.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa Johnny Lever.
Na utopolo alionyesha maajabu yake yule bakabaka Red card. Nafahamu ubora wa Saadun.
Tunazungumzia mechi ya mashabiki.
Mbona unakimbia?
Au basi kwa kufanya labda tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Na kwenye tunawaruhusu pia na viongozi.
11 weka na zaka.
Ikifika 11
Mkitimia 11 mashabiki wa Azam.
Mara ya mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge pale. Azam FC tulishinda tukaondoka na mbuzi.
Ulicheza na nani? Subiri hapo hapo.
Nimecheza.